Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika kitabu chake kuna miezi kaichagua ni mitukufu hiyo, akasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurumun dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Miezi hii inajulikana mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na Rajab. Leo hatutaielezea miezi hiyo minne, tutaelezea huu mfungo tatu na hasa kumi la mwanzo limetokea matokeo gani toka zama za Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Nabii Adam alayhi salatu wassalam, kama tunavyoelewa, aliumbwa akiwa peponi. Hiyo Qur'ani imetuambia. Alafu akatolewa mkewe Mama Hawa huko huko peponi. Baadaye Bilisi alikuwa pamoja na malaika. Kisa kirefu hichi sitokianzia huko, wakiwa peponi. Na kwa sababu mwanzo aliumbwa malaika, baadaye wakaumbwa majini, baadaye akaumbwa Adam. Katika utaratibu huo hata majini wametangulia katika kuumbwa. Alipokatazwa Adam asiule mti, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin faazallahuma ash-shaytanu anha faakhrajahuma mimma kana fihi wa qulna ihbitu ba'dhukum li ba'dhin aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Tukateremshwa hapa. Riwaya zilizokuwa sahihi, tumeteremshwa kwa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam katika mji wa Makka. Ingawa nyingine nasema India, wengine wanasema wengine, lakini hasa kwa usahihi kateremshwa Makka Mtume sallallahu alaihi wasallam Adam na mama Hawa, lakini hawakuteremshwa mahala pamoja. Adam aliteremshwa Safa na Hawa akateremshwa Marwa. Ni mahala huwezi ukamjua mtu yule kwa sababu ni milima na mabonde pale. Wakaanza kutafutana, hawajaonana. Adam anamtafuta Hawa na Hawa anamtafuta Adam. Katika maelezo aliyokuwa sahihi, alioanza kumwona mwenziwe ni Hawa, akamwona Adam yule, lakini akawa anajificha ficha ili asije ikawa yeye ndo alomuona mwanzo, aonekane yeye mwanzo, kwa haya za mwanamke. Mwanamke ni lazima awe na haya. Sasa hivi tu haya zimeondoka. Zamani pakiwa na watu wanne watano pale, mwanamke basi atapita, lakini kwa kule kwetu shamba, au atageuza njia. Sio sasa hivi, kwa sababu mwanamke kaumbwa ni mtu wa haya. Tuache hapo. Adam akapita mahala panapoitwa Naaman. Naaman ni bonde liko Makka upande wa Arafa. Hapo natumai ilikuwa ama keshaonana na Hawa au ilikuwa bado hajaonana na Hawa, kwa sababu alionana katika Jabal Arafa au mahala panapoitwa Arafa. Alipopita hapo katika bonde la Naaman, kuna ahadi alichukua Mwenyezi Mungu ndani ya mgongo wa Nabii Adam, katika kizazi kitakachokuja zaliwa katika wao kitamuelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi na wewe tulikuwamo katika ahadi hiyo. Hata kama hivi sasa hatuelewe tulichukua ahadi wakati gani, lakini hadithi na Qur'ani inatuambia hivyo. Imepokewa kwamba Katika hadithu al-Qudsi, min ahadithi al-Qudsiyya, ametuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha akhadha al-mithaqa min dhahri Adam binaaman. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, akhadha al-mithaqa, alichukua ahadi nzito, min dhahri Adam, kutokana na mgongo wa Nabii Adam, binamani, katika mahala panapoitwa Naaman, pale pale bonde la Naaman liko karibu na Arafa, ni mahala ambapo ni Makka. Yauma Arafa, siku hii iliyochukuliwa ahadi ilikuwa ni yaumu Arafa, siku ya Arafa. Kwa hivyo utaona yaumu Arafa ipo toka zama za Nabii Adam alayhi salatu wasalam, na toka ilipoumbwa mbingu na ardhi. Yaumu Arafa imo ndani ya kumi la mwanzo la siku 10 za mfunguo tatu mwanzo, nayo ni siku ya 9. Hii siku ya 9 ndo inaitwa yaumu Arafa, ndio siku aliochukua Mwenyezi Mungu katika mgongo wa Nabii Adam alayhi salatu wasalam ahadi hiyo. Wa akhraja min sulbi kullu dhurriya, akatoa Mwenyezi Mungu katika mgongo wake kila kizazi, dharaaha, akakieneza, fanasharahum baina yadai. Tena hapo tukaenea, alokwenda Marekani, alokwenda China, alokwenda. Wakati huo ahadi ishachukuliwa fi yaumi Arafa, katika siku ya Arafa. Akauliza Mwenyezi Mungu, alastu birabbikum, mimi siye Mola wenu? Mimi ndiye Mola wenu au siye Mola wenu? Tukaitikia ndani ya mgongo huo wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam, qalu bala, wakasema au tukaitikia wewe ndo Mola wetu. Kwa hivyo tuliajua kwamba pana Allah ndani ya mgongo wa Nabii Adam toka siku ya Arafa bin Aman, ndani ya mgongo wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Na ndio maana Qur'ani ikatueleza katika Suratul Araf aya 172 ikatueleza haya, ikaja wa idha akhadha rabbuka min bani adam min dhuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Hii ni aya imo katika surati Al-A'raf. Wa idha akhadha rabbuka, kumbuka Muhammad wakati alipochukua ahadi Mola wako, min bani Adam, kutokana na wana wa Adamu, min dhuhurihim, katika migongo yao, nayo hiyo ilikuwa siku ya yaumu Arafa bin Aman. Akauliza Allah, min dhuhurihim dhurriyatahum, kizazi chake kikachukua ahadi. Wa ashhadahum, Allah akawashuhudisha kizazi kiliomo katika migongo ya Nabii Adam na migongo yetu. Akauliza, alastu birabbikum wa ashhadahum ala anfusihim, wakashuhudishwa kwenye nafsi zao kwa kuulizwa sisi, alastu birabbikum, mimi sio Mola wenu? Tukasema, qalu, wakasema bala bala, kwa sababu kuna alastu birabbikum, bala, wewe ndio Mola wetu. Shahidna, hili tunalishuhudia kwamba wewe ndio muumbaji. Antaqulu, musije mkasema yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, si tulikuwa hatujui. Kumbe tumechukua ahadi katika yaumu Arafa, katika mgongo wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Tuondoke hapo. Kwa hivyo tunaijua kwamba yaumu Arafa Imo ndani ya kumi la mwanzo la mfunguo tatu kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 10 au mpaka mwezi 9. Hii ndiyo 9, ndiyo yaumu Arafa. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaapa kwa siku 10 hizi, tutakuja kusema fadhila ziliomo hapo mbele. Walfajri wa layalin ashri washafi'i walwatri wallayli idha yasri hal fi dhalika qasamun lidhi hijri. Ikaendea alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin. Walfajri, na hapa kuiapia zama ya kuvuka jua ile ya alfajiri, ni wakati mzito, ni wakati mzuri kwa kusoma Qur'ani na kusali wakati huu, kwa sababu imekuja aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'ana alfajri inna qur'ana alfajri kana mashhuda wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kwa hivyo ile ndo alfajiri iliyoapiwa ni njema kweli. Walayalin ashri, na naapa kwa siku 10 takatifu au siku 10 zilizokuwa nzito. Tafsiri inasema layali na ashri ni ashri al-awail min Dhilhijja, ni 10 la mwanzo la Dhulhijja. Hata kama kuna tafsiri ni 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani, lakini tafsiri nyingi zinasema ni 10 la mwanzo la mfunguo tatu. Na kumi hili la mfunguo tatu kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilijulikana kwamba ni siku takatifu hizi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati alipomwahidi Nabii Musa ende akamkamilishie hukumu za Taurat, wakati wa Nabii Musa kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwita Mwenyezi Mungu siku 10, siku 30 kwanza. Musa, njoo nikukamilishie hukumu za Taurat za wana wa Israeli. Akaambiwa aende kwa muda wa mwezi mzima, nao kachaguliwa mwezi huo ni mfunguo pili, katika tafasiri ziko hivyo. Akenda Nabii Musa na akaambiwa ufunge saumu hii, ufunge ukija kwa mwezi mzima, na akafunga Nabii Musa. Hapa kidogo mkipakuta wanasema, wako wanaosema kwamba Nabii Musa akafunga mwezi mzima bila kuftari. Kwangu mimi nzito, kwangu mimi tu. Kwa nini? Kwa sababu mbora wa viumbe na mbora wa mitume ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii inaitwa saumul wisal. Natoka kidogo. Saumul wisal ni saumu ya kufunga bila kuftari, na Mtume kaifunga siku 3 bila kuftari, ambayo inaitwa ayami sude, siku nyeusi. Na ilikuwaje? Ilikuwa hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiunganisha kwake yeye tu. Masahaba wakamuona kwamba anaunganisha haftari mwezi 27, anaunganisha na 28, anaunganisha na 29. Pale unapoandama Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo anaftari. Baadhi ya mwezi pale ulipokuwa hakuindama anakamilisha 30. Sasa masahaba, sasa yeye kawasil siku 3 Mtume. Sasa kwa mimi Musa akaambiwa awasil funga ya mwezi mzima, kidogo kwangu mie nzito, kwangu mie, hata kama vitabu vinasema alikwenda bila kuftari, mimi mpaka nipate hadithi iliyokuwa sahihi, iliyokuwa, kwa sababu vitabu vimeandika tu, wamepata wapi nitachunguza, na mimi na wewe nenda kachunguze kwamba je, Musa alipokwenda munaja rabbihi kafunga bila kuftari? Ni kazi hiyo kwangu mimi na wewe. Kwa ufupi, akaenda Nabii Musa alayhi salatu wassalam, au tumalize ile ya Nabii Muhammad. Masahaba wakamuona anafunga bila kuftari, akawakataza akasema, nasi ya Rasulullah tutawasi, yani tutafunga 27 hatufutari, 28 hatufutari, 29 hatufutari, ila tuone mwezi. Akaambia, nyinyi hamuwezi, nyinyi si kama mimi. Fanahahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaambia la tuwasilu, kwa maana msifunge funga za kuunganisha bila kuftari. Wakamwambia anta tuwasil, mbona we unaunganisha na sie tutaweza kuunganisha hivyo hivyo?
Wakawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwezi 26, mwezi 27 rahisi, 28 bila kufungua, 27 ile kidogo wengine wakatabani, 29 hata nje hawatoki kwa sababu anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa bahati ukaindama, fanahahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndio utakuta naha nabiyu sallallahu alaihi wasallam an saumi alwisal, amekataza Mtume Muhammad katika funga ya kuunganisha. Faqalu anta tuwasil, masahaba akasema mbona wewe unaunganisha? Akasema Mtume, lastum kahaiati, lastum kahaiati, nyinyi hamna umbile langu. Kwa hivyo umbile la Mtume ni pekee, haliwezi umbile lenu kuweza kusubiri kwa muda siku 4 hamjala. Antum lastum kahaiati fa innama yut'imuni rabbi wa yasqini, mimi ananilisha Mola wangu na ananinywesha Mola wangu, kwa maana ananipa nguvu za kunywa bila ya kunywa na ananipa nguvu za kula bila ya kula. Nyinyi hamna umbile hilo, umbile hilo nimepewa mimi tu. Ndio tukasema Muhammad basharun kalaisa basharin, huwa basharun laisa kabasharin. Wanaosema hivyo wanasema sahihi, yeye ni mtu lakini sio kama watu kama sisi. Tuondoke hapa. Nabii Musa alayhi salatu wasalam akenda kwa muda mwezi mzima akafunga. Kufika kumi la mwisho na mwezi 26, 27, harufu ikamkera, ikabidi akasuaki, akaondosha ile harufu ya mdomo kunuka. Allah akamwambia Musa, nimekuita nikukamilishie na hiyo harufu iwepo. Kwa vile umeshasuaki, kwa maana umeshaitoa. Ndio hapa madhahibi akasema wafungaji baada zawal ni karaha kuweza kupiga mswaki. Kisoma katika vitabu vya madhahibi hayo watakwambia hivyo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Nabii Musa aliposuaki akaambiwa sasa kamilisha siku 10 ile harfu irudi. Faatmamnaha bi'ashr wa auhaina wa idh wa'adna Musa 30 laila, wakati tulipomwahidi Musa siku 30, faatmamnaha bi'ashr, tukaikamilisha kwa siku 10. Fatamma miqatu rabbihi 40 laila, ikakamilika ahadi ya Mola wake kwenda kukamilishiwa Taurat siku 40. Hizi siku 40 ndizo alizoabudia ng'ombe alomfanya Samiri. Ndio maana Mayahudi wanadai sisi hautugusi moto, wanadai hivyo, lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, sisi hautugusi moto ila siku maalumu kwa hisabu ni siku 40 waliokwenda kinyume wazazi wao walipoondoka. Alipoondoka Nabii Musa kuitwa kwenda kukamilishiwa Taurat, inaitwa munaja li rabbihi. Musa aliitwa kwenda kunong'onzwa na Mola wake. Wako waliosema tafsiri ile iliyomo katika surati Maryam, wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wanadainahu min janibi turi al-ayman wa qarrabnahu najiya wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Hii ni munaja Musa li rabbihi. Akakamilishiwa siku 10. Siku 10 hizi zilikuwa za mfunguo tatu, 10 la mwanzo amezifunga Nabii Musa alayhi salatu wassalam.